Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Amen. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyezitanda mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kunipa kibali cha kusimama mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Sema amina, wana mfalme. Nina furaha ya ajabu katikati ya roho yangu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Nina amani tele ndani yangu kwa sababu nina Mungu aliyezitanda mbingu na nchi amekaa ndani. Zumaridi ni tingatinga, Zumaridi ni katapila, Zumaridi ni fukua fukua, Zumaridi ni bodosa, Zumaridi ni komando. Sema amina kanisa pale. Nina kila sababu ya kusema asante Mungu kwa neema ya upendeleo kunipa kibali cha kusimama mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Kisha ninasema asante Jehova Shama kwa neema yako nilipatia mtumishi wako Mfalme Zumaridi, jemedari wa majemedari, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, mwanzo. Hakika Zumaridi ni mwanaume wa wanaume. Mwanaume wa nini? Mwanaume Mfalme Zumaridi anayewafanya wanaume wasilale. Nimelala usingizi tele tena mororo, lakini wengine hawalali kwa ajili yangu, mimi nauchapa. Hey! Unajua hiyo ni ajabu sana, mtumishi wa Mungu. Hiyo ni ajabu kwamba watu hawalali kwa ajili ya Zumaridi. Zumaridi anapiga na kuoma, anazidi kujifunika blanketi. Wengine wanakesha mpaka saa 11 wanamjadili Zumaridi kwenye mtandao. I say hadi la. Unajua hapo najisikia yani kumbe na mimi Mungu amezidi kutokezea duniani kote. Sema amina mwana mfalme. Unajua nikwambie kitu. Nikwambie kitu mwana mfalme Zumaridi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mungu au jambo lolote likitaka kupasuka huwa kuna ushindani mkubwa sana. Sema amina mwana mfalme. Jambo lolote likitaka kupasuka, hata tu mwanadamu akitaka apate maendeleo makubwa, huwa panakuwa na ushindani mkubwa sana. Lakini akitulia, akakaa katika uwepo wa Mungu, akamtazama Mungu, lazima atabeba ushindi. Ndivyo ilivyo sasa leo. Nakwambia mwana wa mfalme Zumaridi, usione kwamba pamezidi kuchachamaa, huo ni ushindi unatafutwa upande mmoja. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Usione vita iliyopo leo, vita kuanzia rohoni mpaka kwenye mwili pamechachamaa, kuanzia katika ulimwengu wa roho pamechachamaa mpaka panatokeza kibinadamu. Ujue Mungu anatafuta ushindi. Bendera ya ushindi ipepee, watu wanyamaze nini? Kimya.
Ya salama ya Kristo. Mimi Zumaridi mimi. Naomba niwajibu wachungaji. Hapa ni wajibu wachungaji ambao wanataka kuja kulikanisa mimi. Mungu anapokuja duniani kwa habari ya kukomboa dunia na jahazi, kupata kuwaponya wanadamu na kuwaweka katika njia salama, lazima Mungu anakuja katika ulimwengu wa roho, si kibinadamu kama wanadamu mnavyofikiri na kulifikiria mimi Mfalme Zumaridi. Anakuja katika roho, anatengeneza mazingira na mtumishi atakayempa kazi ya kuongoza dunia. Anasema naye katika ulimwengu wa roho, na yeye yule atakayekuwa anasema na Mungu, kwa sababu atakuwa bado mtoto mdogo, anakuwa juu, atakuwa anajua kama naota ndoto, kama naota ndoto. Kwa mfano kama mimi nilikuwa najua ninaota, lakini cha ajabu yote nilikuwa nayaota ndio nayaona leo, na uzuri mengi nilikuwa nayasimulia kwa watu. Sema mimi na mwana mfalme, kama ndoto. Kumbe Mungu tayari anatengeneza mazingira ya mtumishi kuja kumpatia agano ili aongoze ulimwengu. Lakini yule kwa sababu bado ni mtoto, anajua kama naota ndoto, kumbe ni Mungu anamsemesha. Sawa na mganga wa kienyeji, sawa na mchawi. Mchawi anayeloga ni roho ya kichawi ndani ya mwanadamu. Mganga anayekuwa ni roho ya kiganga ndani ya mwanadamu. Sema amen. Na mganga na mchawi anaanza kutokewa na roho ya kiganga ya uchawi, bado mtoto mdogo haelewi. Anaoteshwa bibi yake hivi, akilala anajikuta amechukuliwa, yuko kuzimu, anakabidhiwa hivi na hivi, anarudi hajui kusimulia, bado mtoto mdogo haelewi. Kumbe anashikishwa uchawi katika ulimwengu wa roho, yeye hatambui. Mganga naye anajikuta tena anachukuliwa na bibi yake mganga, anafundishwa madawa, anapelekwa kwenye milimani, anatiwa madawa kwa mdomo hivi kwenye ndoto, kumbe anashikishwa uganga, hajitambui, bado mtoto mdogo. Na mtumishi wa Mungu naye hivyo anatokewa na Mungu usiku wa manane, anasema Mungu, anaweza kusikia sauti inamuongelesha, au kunatokea jua, au kunatokea njiwa, au kunatokea nini, anasemeshwa katika ulimwengu wa roho, kumbe anashikishwa utumishi katika ndoto, haelewi, anashikishwa utumishi akiwa amelala. Unanielewa? Anapewa mamlaka na Mungu akiwa amelala usingizini. Kadri anavyozidi kukua, ile mamlaka inaanza kujidhihirisha taratibu iliyopandwa akiwa bado na miaka 2 au miaka 3 au miaka 4 au miaka 5. Kadri anavyozidi kukua, unaanza unashangaa, anaanza kutamani kufanya kazi ya Mungu, anaanza kutamani kuombea watu, anatamani kuimba kwaya, anatamani, kumbe tayari ni ile mamlaka ambayo Mungu alipanda ndani yake bado mtoto mdogo. Mpaka anapofikisha hata miaka 20 anaanza kushangaa, anaanza kupenda kusali, anaanza kupenda kusali, anapenda tu, anashangaa na kuombea watu, anaombea, unasikia kama mtu anapona. Yaani kumbe kunapona. Hapa kumbe tayari kuna kitu Mungu alikiweka bado ana miaka 2 au 3 au 5 au 9. Sasa jambo hilo sasa au kitu hicho ambacho kimepanda ndani yake mwanadamu yule, lazima kusudi la Mungu lifike, kwamba nilipanda kalama ndani au niliingia ndani ya binti huyu akiwa bado mtoto, lengo langu dunia yote nijue mimi Mungu kupitia yeye. Kuna Tanzania lengo la Mungu sasa hilo kwamba dunia yote Mungu imtambue kupitia ule mwili aliyokuwa anasema nao Mungu, bado mtoto mdogo akajua ni ndoto, kumbe ni Mungu anafunga naye mkataba ili aje aiongoze dunia na kuipa habari njema za ufalme. Pewe sifa mtawala wa watawala. Mpaka nafikia hatua anaanza kuombea watu wanapona, akimtamkia jambo mtu linakuwa, akisema hiki kinakuwa, akisema hiki kinakuwa. Jamani, mimi nimekuaje? Tayari Mungu anakuja anamtokea sasa, Niwape mafundisho sawa, welcome, nikupe neno nawe pia upone. Sema amina Bwana mfalme. Mtu aliyetokewa na Mungu kwenye usingizi, akafunga mkataba na Mungu, akapewa sheria za kuongoza kazi na Mungu katika roho, na mpaka leo yale yote unayoona YouTube, huyo ni Mungu anayafanya ndani yake. Je, una uwezo ukamshauri mtu huyo? Unamshauri wewe ni mwanadamu, mwenzako anashauriwa na Mungu. Umeona? Mwenzako anashauriwa na Mungu, akiingia tu kulala au kwenye maombi, Mungu anamtokea. Anasema naye fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa kibinadamu, je, una uwezo ukaniambia fanya hivi? Ni kufuata mwanadamu, wakati kuna Mungu ambaye anasema na mimi usiku na mchana, ananipa maelekezo ya kazi yake. Mimi niwaambie Watanzania wote, watazamaji na watumishi wa Mungu, watumishi wenzangu, kama amina Bwana mfalme. Niwaambie watumishi wenzangu ambao mnataka kuja kunipa msaada, ninaupokea msaada wenu, karibuni nipe msaada, ninaupokea, lakini sitaufanyia kazi. Najua mtu akikwambia kuja kwako amekupa ushauri, wewe msikilize tena kwa hekima na busara za kimungu zote, hekima zote mpe, zisikilize. Akija kuondoka sasa ataanza kuangalia kutafuta yale aliyokuambia. Mimi namfuata Mungu, nimetumwa na Mungu, sijaitwa na mwanadamu, sijaitwa na fulani, sijaitwa na fulani ambao amejipanga kuja kwangu. Umeona kitu kama hicho? Sawa, karibu njooni, lakini nitawasikiliza, lakini utekelezaji aisee, msahau. Sasa naweza nikakaa nawasikiliza, alafu nikienda kulala Mungu anakuja. Unaona hayo mambo sasa? Unaingia kwa chumbani, msao sikiliza, amekujenga, amekujenga, amekujenga. Unaingia chumbani kulala chini na shuka, Mungu huyo anaanza kukuambia. Sasa unaweza kuyafuata ya kwako au unafuata ya Mungu? Sasa mimi niko kiroho jamani, siko kimwili, nisamehe. Mkiona nimewakandamiza vumilieni, kwa sababu naongozwa na Mungu. Siongozi kwa akili ya kibinadamu. Kazi ya Mungu hii si kwenda chuo. Mungu Baba mwenyewe anasema ndani yangu kama Yesu hakwenda chuo. Mungu Baba mwenyewe ndiye anayesema ndani yangu mimi. Kwa ninamsikiliza Mungu. Kwa sababu anayemponya mwanadamu sio mimi, au sio ushauri wako unamponya mtu. Mungu Baba, Roho ambaye yuko ndani humu ndiye anayeponya watu. Roho iliyoko humu ndiye inafanya watu wawe na amani. Roho iliyoko humu ndiye inafanya watu wasirogwe. Sasa mpe makofi baba yako mfalme Zumari. Mwanadamu anatumwa na Mungu kama Ibrahimu. Ibrahimu alitokewa na Mungu amelala, akafunga mkataba na Mungu. Ibrahimu akaambiwa, Ibrahimu, nitakubariki wewe na uzao wako na vizazi vyao, watatoka makuhani katika uzao wako. Huyo ni Mungu alimtokea Ibrahimu akaongea naye, na kweli yale yote ambayo Mungu aliongea na Ibrahimu, yote Ibrahimu aliyaona. Sasa na mimi ZumaridiNews leo nilitokewa na Mungu, nikasema na Mungu habari njema za ufalme, kwa siwezi nikabadilishwa na mwanadamu. Mungu ndiye aliyenitokea na Mungu ndiye aliyewaponya wanadamu. Mungu ndiye anayewafungua na kuacha huru wanadamu, sio akili ya mwanadamu. Mimi simfungui mtu kwa akili yangu, no, never. Mwanadamu anapata uzima kulingana jinsi gani Mungu ameweka makao ndani ya mwili wangu. Kwa Mungu ndiye anayemponya mwanadamu, sio mimi. Amina. Bwana mfalme ZumaridiNews. Mwanadamu anaponywa na Mungu ndani ya kifua cha mfalme ZumaridiNews. Mwanadamu anapewa uzima na Mungu ndani ya kifua cha mfalme ZumaridiNews. Mimi Wenzangu, naomba unielewe tu. Ukija labda unakuja kunitembelea, lakini sio kuja kunifundisha. Kunitembelea karibu na mimi nikupe vya kwangu vya rohoni, lakini sisi tuende tumkae naye. Ukae na mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu katika ndoto. Ukae na mtumishi wa Mungu aliyetokea katika usingizi. Sasa utaniambia nini wewe? Mimi nimetumwa na Mungu katika maono, eh? Nimetokewa na Mungu ndani ya usingizi, na ndio maana fuatilia YouTube utayaona maono ya maombi yangu. Maombi tunayoyaomba kwenye chumba cha maombi, Mungu anasema mambo makubwa mazito. Fuatilia hata hayo maono, maana maono tunarusha YouTube. Sasa hayo maono ndipo utakapong'amua kwamba huyu anasema na Mungu. Maana hayo maono sio mwanadamu aweze katunga mambo mengi kiasi cha kuongea saa nzima. ZumariDi ametokewa ni maji na mafuta kwa wewe ambao unatumika kibinadamu na mimi natumika kiroho. Ni maji na mafuta, hatuwezi kuelewana. Lazima utanitukana tu, kwa sababu wewe unaongoza na kibinadamu na roho ya kibinadamu, mimi naongoza na roho wa Mungu. Kwa mafundisho yangu ni ya mafunuo, wewe utafundisha kibinadamu. Hata ukija hapa utanipa sheria za kibinadamu na mimi nitakupa za kiroho. ZumariDi ametokewa, na ndio maana nasema hayupo kunitikisa, maana jua nyuma ya pazia nina Mungu ambaye yuko nyuma hapa, anayenilinda, anayenisimamia, anayenifanya niseme, anayenifanya niwe na ujasiri, anayenifanya nikemee dhambi kwa ujasiri wa hali ya juu bila kuogopa. Ni Mungu Baba aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme ZumariDi. Sema amina Bwana mfalme ZumariDi. Sema amina kanisa lote. Ndivyo ilivyo watumishi wa Mungu wa Tanzania. Kuna mwanamke mmoja akasema huyo ni kiki tu huyo. Kwa hiyo lazima tuende na mimi msafara, nimo kwenye msafara, mimi nimo, niachie siti hiyo. Mimi lazima tuende tukamhoji huyo, kama ni kiki tuelewe. Kiki. Kiki inaponya wagonjwa. Kiki. Sasa kama natafuta masifa, hawa nao pona je? Na waponyaje sasa hao? Yeye anatafuta kiki, ndivyo mlivyosema watumishi wa Mungu huko kwenye WhatsApp yenu ya wachungaji. Na wagonjwa wanaopona je? Nani anawaponya? Na ni kwa jina la nani ambayo inawaponya? Mimi jina langu kubwa, jina kubwa ni Superstar. ZumariDi Superstar. Tena wa dunia nzima. Mimi dunia najua, dunia yote. Tanzania nzima nani asiyemjua ZumariDi? Dunia nzima nani asiyemjua ZumariDi? Sasa na wewe unasema ni kiki, mimi sikujui hata kujua, hata sijui hata kama ni mtaa wapi nakujua. Kibali cha Mungu kwa sababu ya matendo mema. Natumika kiusahihi. Nafanya kazi ya Mungu kiusahihi. Sina tamaa ya mwili kama nyinyi wenzangu. Sina yote ya kibinadamu. Baba mnachukua wake za watu, mnachukua waume za watu. Wewe unasema kiki tu, wewe unachukua mume wa mtu wewe, na kuona kwenye ramani hapa. Sema amina Bwana mfalme ZumariDi. Matabia yote ya kibinadamu mnayo, tabia zote za kibinadamu za kimwili. Hata mtu ambaye hajaokoka anaweza akawa na hofu ya Mungu asiyafanye hayo, lakini nyinyi ambao mmeokoka mnasema ni watumishi, mnayafanya. Mnapomuona ZumariDi amesimama hana skendo, mnaanza kumtafutia skendo na kumchafua kwenye mitandao na kumtukana mpaka matusi. Lakini mimi mwenzangu nazidi kushangilia. Ukiona unasema sana ujue na kibali. Hicho ni kibali. Ningekuwa sina kibali msingenisema hivyo. Mngenyamaza tu. Lakini nanisema sana kwa sababu nina kibali. Nimepata kibali ndani yenu. Sema amen. Hicho ni kibali hicho. Nimekubalika ndani ya roho yako. Nimepata kibali ndani yako na ndio maana haulali. Umekalia ZumariDi kwa sababu nimekubalika ndani yako.
Mtu asilale. Umeona maajabu ya Zumaridi hayo? Wewe unaweza kuona kama unaniponda, lakini kumbe nimekubalika. Kumbe nimepata kibali ndani yako. Wewe unajua unanitukana, unanitusi kwenye mitandao, kwenye WhatsApp, unatupia matusi, comment matusi. Kumbe nimepata kibali ndani yako, na ndio maana jina Zumaridi linakuwasha. Unabaki kuongea ongea tu. Zumaridi, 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 nimepata kibali ndani ya roho yako. Ndivyo ilivyo watumishi wa Mungu. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Asiyekubali kushinda sio mshindani. Tuko kwenye ligi kuu la kugombania kombe la dunia. Lazima kieleweke. Tumechoka mambo ya usanii. Usanii wa kinataki kwenye mambo ya wokovu. Tumechoka na watu kudanganywa. Watu wanadanganya tu. Sijui nani anapona kilema, kiwete ametembea, tuwaletee viwete, wako wengi mno, tuone kama tutawatembeza. Sema amina mwana mfalme. Tunataka Mungu aonekane katika uso wa dunia. Dunia nzima wanadamu wote wamtazame kwa matendo ambayo yaonyesha ulimwenguni. Sio kwa maneno, sio kwa usanii. Hatutaki usanii. Usanii ndio uliojaa Tanzania na dunia nzima. Umejaa usanii. Mimi nasema kweli. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Usanii ndio uliojaa. Udanganyifu ndio umejaa Tanzania, dunia nzima kwa ujumla. Watu wanafanya miujiza ya udanganyifu, miujiza ya kuwapanga watu, miujiza ya uongo. Sasa Mungu anapokuja na muujiza wa kweli katika kifua cha mwanadamu, wanaanza kumshambulia mwanadamu yule na kusema muongo, na kusema shetani, na kusema mkuu wa pepo, na kusema Beelzebuli, na kusema kahaba. Yote yenu. Kwa sababu wanadamu walishazoea uongo na watu walishazoea kudanganywa. Ukisimamisha muujiza wa uongo, watu wanashangilia mpaka na mwaga pesa. Kumbe ukifuatilia pale kuna uongo umetengenezwa. Kuna jamaa mmoja alienda Kongo, alipeleka injili Kongo, alipokelewa na watu acha maelfu ya watu, lakini kumbe hapo hapo Kongo alienda na watu wake kutoka Tanzania, akawapaki Kongo ndani ya wiki mbili, wakajifanya kama ni vilema. Umeona tumishi wa Mungu mambo kama hayo. Siku hiyo watu kama 20 wamewalipa pesa keshi. Siku sasa mkutano uko pale, wanaitwa vilema sasa. Kumbe ni wa kwake, amewapangishia loji na gharama ya matumizi ni yeye, mpaka loji ni yeye. Sasa nafikia hatua kwenye mkutano sasa, anashangaa tu watu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtu anainuka, nimetembea, kimbia, anakimbia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akati hata akienda tawi hapa hawezi kukimbia. Kongo watu kama 20 alikuja kutuambia Neema Silas kipindi hicho alikuwa anakaa Kongo. Kwa hiyo issue alipata Kongo, akatuletea Tanzania. Watu walijaa hivi. Yesu kaponya, Yesu, kumbe ni watu wamepangishiwa loji. Wakabebwa wanaenda kuwekwa pale. Kwa jina la Yesu, inuka, tembea, mtu anakimbia. Matamko matatu tu. Mtu mmoja akatoka Mwanza, alipoona ya Kongo akaondoka Deo, akaenda Deo huyo hapo kanisani kwetu, akaenda mpaka Dar. Sasa alipoona ile movie ya Kongo akaenda mpaka Dar es Salaam, akapeleka madhabahuni, jina la Yesu, tembea, kimbia. Sasa nikimbie, kimbia, jina la Yesu, kimbia. Haoni kuweza kukimbia, kimbia kwa jina la Yesu, kimbia. Hakuna, kuna imani, mshushe, hana imani, hana imani. Sio kwamba hana imani, wewe unapanga watu. Anapokuja kilema ukweli ukweli, hana imani. Wale watu 20 wote walipata wapi imani? Wote wa 20. Kuko ni kumdhihaki Mungu. Mungu amechoshwa na kudhihakiwa. Mungu amechoshwa na kudhihakiwa kwa kutengeneza miujiza ya uongo na kuwainua watu wakati ni uongo na kuweka watu misukulu wakati ni uongo. Sasa Mungu amewaona kazi zenu Na kusema ni mtoto wangu. Haya yote Mungu amechoka nayo, anayaona yanaendelea duniani, yanachafua dunia, yanazidi watu wanazidi kuamini sehemu ambayo penye hakuna. Wanaamini kitu ambacho sicho chenyewe, wanaaminishwa uongo. Wanaaminishwa uongo. Unakuta mtu anaamini mpaka anachanganyikiwa. Sasa kupitia kuamini kwake, siku akipata mtu mauti kwenye ile familia, anabeba ile maiti anapeleka kanisani, mchungaji wangu anaweza kufufua. Sasa mtumishi anakuwa anashepa, sasa wewe arudi, wewe peleka nyumbani wapi? Peleka hospitali. Sasa huyu ameenda mbinguni. Fufua. Fufua. Enda mbinguni, si unafufua? Fufua wewe, ngoma imeletwa, ngoma hapo. Imepoa, imenyooka hivi. Sasa iinue, itembee. Si unasema wewe unanimponya, unainua watu. Sema mimi na Bwana mfalme ZumaridiNews. Hiyo ni kwa sababu ya watu kuaminishwa. Anaaminishwa kitu ambacho hakipo. Sasa akitokea janga kwake anabeba mgongoni, anapeleka. Mchungaji wangu anaweza kurudisha. Ukifika pale mchungaji anachepa. Anakimbia mchungaji. Tuache watumishi kuunda miujiza. Hizo ndio kiki za uongo. Tuache kutengeneza miujiza. Kama Mungu amekutuma, mwache atende ndani yako. Kama Mungu amekutuma, mwache nene ndani yako. Mwache atende ndani yako. Tunamtukanisha Mungu, watumishi wa Mungu. Tunamfanya Mungu asahauliwe. Hata sisi ambao Mungu ametutuma kwa kweli, kwa kweli tupu, kupitia uongo wenu na kupanga watu miujiza ya uongo, watu tujumlishe na nyinyi kwamba na hawa ni wale wale. Mimi sio wale wale. Nimetumwa kutangaza habari njema ya ufalme, wafungwa waliofungwa, kuacha huru walionewa. Mpe makofi aliyekuumba. Ndivyo alivyo. Mimi sio wale wale. Mimi ni Mungu alinitokea nikiwa bado mtoto mdogo. Kama unaitafuta historia yangu, ingia YouTube, utakuta kitabu changu nimeeleza jinsi ambavyo Mungu alivyonisemesha kutokea nikiwa bado mtoto mdogo wa miaka 9. Na wewe labda nilisemesha bado nikiwa mdogo zaidi, nashindwa kuelewa kwa sababu nilikuwa bado mtoto mdogo. Fuatilia kitabu changu YouTube. Waingia YouTube utakutana na klipu, japokuwa haijarushwa nzima, lakini itakupa picha ya utumishi wangu. Apewe makofi ZumaridiNews hapo. Mungu lazima alete ukweli. Tunataka dhahabu safi, hatutaki dhahabu iliyochakachuliwa. Tunataka dhahabu original iliyochomwa na moto ikapelekwa sokoni ikauzika. Ndio tunayoitafuta. Tunataka miujiza original, sio miujiza ya kutengeneza. Mungu hashindwi, Mungu anaweza. Na ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Eliya, Eliya alikuwa peke Na Elia alikuwa peke yake, manabii Baali alikuwa 50, lakini Mungu alikaa kwa Elia aliyekuwa peke yake. Wale manabii 50 waliomba sana, lakini hawakuona ishara yoyote mbele za Mungu imetokea. Mpaka Elia akawazi yake. Elia akawaambia, Mungu wenu yuko wapi? Amesafiri au amelala? Mbona hawasikii? Sema amina Bwana mfalme. Na ndivyo itakavyokuwa hata leo. Mmejitahidi sana kulizimisha jina la Zumaridi. Jina la Zumaridi ni jina la ukombozi, halizimishwi na mwanadamu yoyote. Mnajitahidi sana, mnapanga kila aina ya mipango, mlizimishe jina. Jina lizimiki. Jina limewafanya watu walale. Jina limewafanya watu waishi kwa amani. Jina limewafanya magonjwa yaondoke. Jina limewafanya watu wawe na furaha ndani ya roho zao. Limewatoa wanadamu kwenye mateso ya miaka 10, ya miaka 20, ya miaka 7, ya miaka 8, ya miaka 15, 16. Hilo jina limewatoa wanadamu kwenye mateso. Limewatoa wanadamu kwenye kansa za ngozi. Limewatoa wanadamu kwenye kansa ya midomo. Jina hilo limewatoa wanadamu kwenye kuoza, kumwaga usaha, kwenye majipu ya miaka 20. Limewatoa wanadamu kwenye kansa ya mdomo. Jina la Zumaridi limewatoa wanadamu kwenye kisukari. Jina la Zumaridi limewatoa wanadamu kwenye kansa ya kizazi, kwenye kansa ya mwili, kansa ya mwili mzima. Hilo hilo jina limewatoa wanadamu kwenye mateso. Utasema nini wewe mwanadamu? Kwani Yesu hakumuita? Si alimuita? Lakini kwa nini kansa haikutoka? Kwa nini kansa ya mdomo haikutoka? Kansa ya ngozi haikutoka? Mguu wa yule kijana miaka 2, babu yake aliongea. Babu yake alisema kwamba hakika Zumaridi ana Mungu. Mjukuu wangu nimemtembeza kwa waganga na waganga, nimefilisika kwa habari ya kidonda, lakini leo mjukuu wangu amepona. Ameugua miaka 2, amepona ndani ya miezi 2. Mtoto katoka mzima. Katoka mtoto mzima. Katoka mtoto mzima. Utasema nini mwanadamu? Aliye paralyzed ananyanyuka anatembea. Utasema nini mbele za mfalme? Tazameni matendo, msilete bifu watumishi. Acheni kelele, acheni bifu, tazameni matendo. Watu wanapata ukombozi, watu wanapata amani, halafu nalipiga jina vita la Zumaridi. Ninyi ndio Wayahudi, ninyi ndio Wafarisayo. Maana Mafarisayo walimpiga vita Yesu, wanasema hatutaki jina la Yesu lienee duniani. Na sasa hivi mnasema hatutaki jina la Zumaridi lienee duniani. Ninyi ndio Mafarisayo. Roho za Mafarisayo zimedumbukia kwenu, bado zinampinga Mungu ndani ya Zumaridi. Na Mungu hapingiki, atazidi kupasua, atasonga mbele, watu watapona. Amen. Jina inatenda maajabu. Jina inafungua waliofungwa. Jina inatoa nyoka pangoni. Naona limewakupua nyoka. Jina hilo limeenda kuwakupua nyoka kwenye vichuguu. Wanaanza kuinuka. Hatutaki jina. Vichuguu hivyo vimepigwa. Jina limeenda kupiga vichuguu. Tayari joka kainuka mbele ya kichuguu. Hakuna jina, tutaki hilo jina, utataka tu. Utataka tu. Maana ndio jina ambalo Mungu ameliteua likusafisha hata wewe. Utalipokea tu. Kwa maana linakuja na matendo ya ajabu hilo jina. Hautakuwa hauna ujanja wowote, maana linakuja na matukio ambayo yatashangaza ulimwengu. Mpe makofi aliyekuumba. Haya ni madogo. Koboko zinainuka kwa matendo madogo tu. Jina limewasha koboko. Koboko ameinuka kwa sababu ya jina. Koboko amenyanyuka namna hii kwa sababu ya jina lenye nguvu. Limenyanyua koboko mitaani. Hata ukinyanyukaje, mimi siwezi nikamezwa na koboko.
Mnasema ana ujasiri, anajiamini. Yes, hujakosea. Na ujasiri na anajiamini. Jina teule hili limekuja kuokoa. Hamnataka mweke uzibe. Ukuta wa Babeli umeshaanguka, na siku ya Jumatano tunaenda kuangusha ukuta. Ukuta wa Babeli, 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 Babeli. Sema bana kanisa. Babeli aliyekuwa amezoea kukaa duniani kwa wanadamu lazima aanguke, lazima aachie fahamu za watu. Hata wewe unayepinga imani ya Mfalme Zumaridi, bado Babeli amekaa, umemruhusu akae. Fungua roho yako, Babeli adondoke, muone Mungu katika maisha yako. Mtoe mfalme Uzia, toa mfalme Uzia juu yako. Amekinga mfalme Uzia, amekinga. Unashindwa kukutana na Mungu, umemruhusu mfalme Uzia azibe. Toa pazia, Mungu ukutane naye face to face, aseme na wewe, akupe ukweli wa Zumaridi.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.